Jana tarehe 23 tulipata hiyo dhoruba katika Ziwa Rukwa, na hapa tulipo tuko mwalo wa Nankanga ambao ndio mwalo mkubwa kwa ukanda huu wa Ziwa Rukwa, na hapa kuna wafanyabiashara wa mazao ya samaki na wavuvi wengi sana wanaishi hapa, zaidi ya 7,000 wanaishi katika eneo hili. Taarifa inaonyesha kuwa kuna wavuvi wanatoka hapa asubuhi kwenda ziwani kuvua. Jana wako wavuvi ambao walienda wao kama wao, lakini wako wavuvi ambao wanatokana na makampuni yanayofanya kazi hapa. Jumla ya makampuni 13 yalikuwa na wavuvi walioingia ziwani asubuhi hiyo, na nimeiweka kwa kata. Idadi ya wamiliki wa vyombo kwa kata hii ya Nankanga walikuwa ni wamiliki 14 na makampuni yaliyoingia ndani yalikuwa 14. Idadi ya vyombo vilivyoingia vilikuwa 127. Idadi ya wavuvi walioingia kutoka mwalo wa Nankanga walikuwa 370. Idadi ya wavuvi waliookolewa kutoka kwenye mwalo huu walikuwa 354. Mheshimiwa Waziri, jambo hili wenzetu wavuvi wa eneo hili na wananchi kwa kushirikiana na viongozi wenzetu wa serikali ngazi ya kijiji, vitongoji, kata, walianza kusaidiana jana hile hile, na hata tulivyofika usiku huo wa saa 5 mpaka saa 7 usiku wenzetu walikuwa wameshasaidiana. Kutoka katika huu mwalo wa Nankanga kulikuwa na watu 16 walikuwa hawaonekani kutokana na ile idadi ya watu 170, 370 ambao walikuwa wameingia kule. Kata ya Mtowisa idadi ya vyombo havikubainika wala idadi ya kampuni hazikubainika. Isipokuwa kulikuwa na watu walioingilia upande ule wa Mtowisa, watu 36, wavuvi 36. Na idadi ya wavuvi waliookolewa upande ule wa Mtowisa ni wavuvi 31. Mpaka sasa hawaonekani wavuvi watano. Na hata hapa kwa upande huu wa hii kata ya Kilanga Nankanga, mpaka sasa tumeweza kuwaokoa wenzetu walio hai katika wale 16 ambao walikuwa wapatikani, wenzetu 11 tumewaokoa kuanzia asubuhi ya leo. Kwa hiyo tunatafuta wenzetu watano kutoka kwenye hii kata. Kwa hiyo 11 tumeshawaokoa tayari wakiwa hai, na kufanya idadi ya watu wanaotafutwa kwa sasa kuwa 10.
Na tulifanikisha kuifikisha taarifa kwa viongozi wetu wakuu na tukapata maelekezo kama ilivyo kawaida, maafa yanapotokea lazima tufate taratibu ambazo tumeelekezwa na sheria yetu ya maafa. Na tushukuru sana kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, na tunamshukuru sana sababu jambo la kwanza alilolisema ni tupambane tunavyoweza ili tuweze kuokoa maisha ya wenzetu ambao walikuwa wamekwenda kujitafutia riziki ndani ya ziwa hili Rukwa. Ndio maana na sisi tukakimbia usiku ule ule, wataalamu wetu walikimbia pamoja na Mheshimiwa DC kuhakikisha tunafika kwa haraka eneo hili ili kuona kipi kinaendelea. Na taarifa ni kama ambavyo ameshaitoa Mheshimiwa DC, naamini tumeendelea kuyatekeleza kwa 100% maelekezo tuliyopata kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa mapenzi makubwa kabisa kwa ndugu zetu Wanarukwa ambao walikwenda kuingia ziwani jana, hao 550, na katika utekelezaji wa maelekezo hayo ndio tumefanikiwa kuwaokoa wenzetu 540 na 10 ndio tunaendelea kuwatafuta, na ni kushukuru na wewe kufika hapa Najua ni katika maelekezo, utekelezaji wa maelekezo yale yale ya Mheshimiwa Rais wetu, ili sasa wenzetu wenye uzoefu na uokoaji, namuona kamanda wetu wa jeshi letu la zimamoto uko naye hapa na vijana wake tumekuwa nao tangu asubuhi, wameendelea kuifanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, ni washukuru sana wananchi wetu, walifanya kazi kubwa ile jana baada ya kuona hali ya hewa imebadilika, wakachukua jitihada za kuanza kuwasaidia wenzao ili waweze kutoka kule walikokuwa.
Kwa Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo yake, kwa kufahamu jiografia ilivyo, aliona tukija kwa njia ya barabara tutachelewa. Mheshimiwa Rais akatupatia helikopta, kwa hiyo ndo maana tumeweza kufika haraka kwa usafiri huu ambao Mheshimiwa Rais ametupatia. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii nimshukuru. Ni rais ambaye hapendi wananchi wake wapate changamoto halafu serikali yake isiweze kufika kwa haraka. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ni rais ambaye ana upendo mkubwa kwa wananchi anaowaongoza, na kwa vile nimepata nafasi, haya ambayo mmeyaona, ule utayari wa serikali kufika matukio pale yanapotokea, Mheshimiwa Rais, hivi tunavyozungumza, kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, yapo magari ya zimamoto 150 tayari bajeti imeshatengwa, tunayanunua kuyasambaza nchi nzima, ili pale ambapo inatokea changamoto yoyote ya moto, magari haya yaweze kuwaokoa Watanzania na mali zao. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais ametuwezesha bajeti ya kununua ambulance 43 za kusaidiana na haya magari 150 ambayo tuko hatua ya kuyanunua ili yaweze kusambaa nchi nzima. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tunayo fedha na tuko kwenye hatua ya kununua helikopta nyingine maalum kwa ajili ya uokoaji, ili helikopta hii iwe ni maalum kwa ajili ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa ndugu wananchi, kwa upande wa serikali tuko vizuri, na kama hivi ambavyo mmeona ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya wamekuwa timamu, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati yake ya usalama. Nimshukuru mkuu wa mkoa na kamati yake ya usalama ya mkoa. Kwa hiyo pale serikali kuu inapokuwa inaangalia na kutathmini nini kije kwenye ground, kwenye ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, mnaona hata uongozi wa mkoa na wilaya namna ambavyo wako tayari na wepesi katika kwenda kwenye maeneo ya matukio na kufanya jitihada za kuokoa maisha na mali, huku tukiendelea kujipanga upande wa serikali kuu.
Na wamekuja na wataalamu wengine zaidi wa utaalamu tuliokuwa nao ili waweze kutusaidia wale watu 10 tuweze kuwapata. Tutashukuru zaidi kama takuwa bado wazima, kwa sababu huko nyuma tulipata dhoruba kama hii, walikaa muda wa siku 3, lakini tuliwakuta wazima. Sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuanzia jana mpaka hivi leo, basi vijana wetu waingie ziwani, wawatafute, wawakute wazima. Hilo ndilo tunaloliomba zaidi. Lakini kama chakuwa zaidi ya hapo, basi ninaiomba serikali ya mkoa wa Rukwa. Serikali ya mkoa wa Rukwa naona iko kamili. Mheshimiwa DC, miili hiyo ikitoka, ninaomba izikwe kwa heshima kubwa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.